Shalom mwana wa Mungu, ninakuletea ujumbe mfupi siku hii ya leo, ujumbe ambao unakwenda kusisitiza kwenye nguvu ya kauli yako au nguvu ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa, mstari ule wa 3, Biblia inatuandika Mungu akasema. Lakini Biblia inasema Mungu akasema pawe mwanga, pakatokea mwanga. Ukienda mstari wa 6 unasema Mungu akasema. Ukienda mstari wa 9 unasema Mungu akasema. Ukienda wa 11 Mungu akasema. Ukienda mstari yote mpaka mstari wa 26, maana yake ukamilifu wa siku zote zile sita za uumbaji, unasema kwamba aliyeandika ameandika Mungu akasema, ndipo akalisema alilolisema, na mwisho utaona kwamba linatokea. Lakini mstari wa 26 Biblia inatuandikia kwamba Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tufanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. Kwa ukiangalia Biblia inatufundisha kwamba Mungu amekuwa akisema na vitu vikitokea. Uumbaji unaofahamu, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote vimetokea kwa Mungu kutamka na vitu vikatokea. Kwa maana hiyo basi, mstari wa 26 anaposema anatufanye mtu kwa mfano wetu, ambapo ni uumbaji wetu sasa sisi wanadamu, maana yake Mungu anasema kwamba na anakwenda kufanya mtu ambaye atakuwa na uwezo kama mimi Mungu. Uwezo upi? Uwezo wa kutamka neno na likatimia. Bwana Yesu asifiwe. Utaona sasa unapokwenda kwenye Mithali 6 mstari ule wa 2, Biblia inasema kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako au ulimi wako. Maana yake kwamba mwanadamu ataishi kwa kutamka maneno na hayo maneno yatatimia. Na haijalishi unatamka neno jema au unatamka neno baya, litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vyote ni mtego wa ulimi wako. Ukienda kwenye Mithali hiyo hiyo 18, ukianza ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 21, utaona nasisitiza kwamba tumbo la mtu hushiba maneno ya ulimi wake. Maana yake matokeo ya maisha ya mwanadamu ni yanatokana na maneno anayoyaongea. Chochote unachokiongea ndicho kinakwenda kutimia. Kwa maana hiyo basi, kuwa makini kuanzia leo. Chochote unachokiongea kinakwenda kutimia kwenye maisha yako, au matokeo ya maisha yako ni vile unavyojitamkia. Waliojiita maskini walikuwa maskini, waliojiita wajinga walikuwa wajinga, walioitwa wajinga pia walikuwa wajinga, kwa sababu mwanadamu huyu huyu amebeba nguvu ya maneno ya kinywa, na maneno ya kinywa ambayo mara zote yanakwenda kutokea. Kwa nikwambie mtu wa Mungu, chunga sana maneno ya kinywa chako. Nikwambie mwana wa Mungu, angalia sana maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaona kwamba maneno ya kinywa chako yanaumba vitu. Naomba nikupe neno hili. Ukiangalia katika maombezi, nasema hivi, katika maombezi neno lolote kwenye ulimwengu wa mwili ni kitu kwenye ulimwengu wa roho. Unaposema moto kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho ni moto unaochoma. Na ndio maana mapepo, unaposema kwamba shika moto kwa jina la Yesu, utashangaa pepo linapiga kelele na linasema linaungua. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho ni moto halisi unaochoma na kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba nikupe msisitizo huu. Kila neno unaloliongea kwenye ulimwengu wa mwili ni kitu kilichokamilika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukitamka neno umasikini kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho ni kitu, ni hali au ni situation ya umasikini, na mara inaanza kumanifest na kutokea kwenye maisha yako, na unakuwa masikini kweli kweli kama ulivyotamka. Kwa sababu kumbuka neno linasema umetegwa kwa maneno ya ulimi wako. Kwa hiyo nikutie moyo, chunga maneno ya kinywa chako. Tazama unajiongelesha nini, tazama unawaambia wengine nini, kwa sababu kila neno utakaloliongea litakwenda kutimia. Kuanzia leo, anza kujiongelesha maneno ya ushindi, maneno yanayojenga, maneno yanayokuinua, maneno yanayokutia moyo, nayo yatakuwa ya kwako kuanzia leo. Barikiwe sana.